Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto. Tunavyozungumza bwana, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake mtoto wa Hamisa Mobetto, mtoto wa kwanza kabisa huyo, binti yake Hamisa Mobetto, binti mkubwa ambaye ni Baby Fancy au sio, au Fantasy, mtoto ambaye ameweza kumpata akiwa na Majizo wa EFM Boss. Sasa kiukweli Hamisa Mobetto ameweza kuandika hapa jumbe mbalimbali kuhusiana na huyu mtoto, lakini vile vile hapa naona Tanasha Donna Oketch, Aunty Ezekiel, Maua Sama, Wema Sepetu, Muna Love, Makorokocho, watu wengi kweli kweli wameweza pia kumuwish heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa huyu mtoto ambaye ni mtoto wa kwanza mwanadada Hamisa Mobetto, Baby Fancy, au sio? Sasa Hamisa ameweza tu kuandika kwamba hii ni tunasemaje? Hamisa Mobetto anasema sweetest birthday wishes to my 7 years old daughter Baby Fancy, akaweka emoji ya love. Asa kwamba you have been nothing to me but a blessing. Asa kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kila siku juu yako wewe. Asa kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda mwanangu na kupenda sana, akaweka emoji ya love. Alafu akamtag pale Baby Fancy, Baby Fancy. So anasema kwamba sweetest birthday wishes to my 7 years old daughter ambaye ni Baby Fancy. You have been nothing but a blessing to me. Baada ya kusema hivyo, naona hapa comment za watu ni nyingi. Tanasha Donna Oketch akaja akasema mashallah. Aunty Ezekiel akaja akasema jamani, kamekuwa kadada, happy birthday. Mr. Mobetto akaja akamjibu Aunty Ezekiel kwa kumwambia kwamba kamekuwa sana yani. Mungu ni mwema. Huyo mwingine anasema kwamba mbona anataka kufanana sana na First Ben, kwamba Aunty Ezekiel, mbona huyo mtoto anataka kufanana sana na first born wako ambaye ni Cookie. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel ukatoe mahali kwa Majizo ili Nono aje amuoe. Utani wa hapa na pale, kwa sababu kwamba mimi naona kamefanana sana na Lulu haka katoto. Huo sasa ni uchokozi. Huo sasa ni uchokozi. Muna Love akaja akasema happy birthday mtoto mzuri, ukue vyema. Huyu sasa Makorokocha akaja akasema fantastic. Mobeto to the top, akaja akaweka emoji ya love. Naona hapa anajiita Maria Chike Benjamin akaja akaweka emoji ya love na makopakopa kama yote. Hassan Sara akaja akasema akaweka emoji ya love. Lindo Osifo akaja akasema happy birthday princess. Huyu hapa anajiita Sento anasema happy birthday princess. Lakini vile vile huyu hapa anasema kwamba tunamtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kipenzi chake Hamisa Mobetto, Mungu akatunze vyema. Kwa sababu kwamba happy birthday to our gorgeous roho ya Hamisa Mobetto. Umeingia sasa kwamba happy birthday to her, akuwe katika maadili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ya umeingia sasa kwamba yani hapo sasa ndo sura Majizo inaonekana kabisa yani. Mwingine akaja akasema mtoto wa Majizo huyo mtupu yani. Sasa kwamba namuombea mtoto mzuri akuwe katika maadili mema. Kwa sababu kwamba birthday binti yetu. Mwingine akaja akasema hivi birthday to her. Hongera sana Hamisa Mobetto umekuza. Mwingine akasema kwamba anasemaje? Anasema mashallah binti yetu mrembo, daktari wetu wa baadaye. Kwa sababu kwamba wow, just gorgeous, happy birthday to you. Sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba twin yangu mimi, happy birthday to us. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Hasa kwamba Hamisa Mobetto tunakupenda sana. Mbona wewe ni mzuri sana mtoto? Kwamba mbona wewe ni mzuri sana? Mtoto wako pia ana sura ya kiume, sijui kwa nini. Eti mbona wewe mzuri sana alafu mtoto wako ana sura ya kiume. Huyo mwingine akaja akasema hongera sana kwa kukuza.
Happy birthday Fantasy. Kwa sababu kwamba birthday my beautiful girl. Huyo mwingine akaja akasema kwamba wow. Kumbe leo mtoto mzuri anazaliwa, hongera sana kwake. Kwa sababu kwamba happiest birthday to our adorable princess. Mwenyezi Mungu azidi kukupa baraka na baraka katika kizazi chako. Sasa kwamba happy birthday my beautiful daughter. Mwingine akaja akasema kwamba wow, Mungu ampe maisha marefu. Sasa kwamba happy birthday to my baby, Mungu akusimamia katika ukuaji na masomo yako. Hamisa Mobetto, hongera sana kipenzi kwa kukuza. Steve Nyerere hapa akaja akasema kwamba Mungu ampe maisha marefu, alafu akacheka. Hamisa Mobetto akaja akasema Steve Nyerere, sijui hata unacheka nini aisee. Kwa sababu kwamba hujamuelewa huyu, alitaka aweke hivi alama ya kushukuru ila akaweka alama ya kucheka. Kwa sababu kwamba bora hata umemuuliza anacheka nini. Mwingine akaja akasema kwamba mimi naona kama amekejeli hivi, ila congratulations, umekuza na mwanao ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba toka huku uache kierere. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba happy birthday to our queen. Happy birthday mtoto wa Hamisa Mobetto, Allah kuepusha na husida za waja. Kwa sababu kwamba so cute I say, mashallah mjukuu wangu. Happy birthday to her. Kwa sababu kwamba majizo mtupu namuona. Mwingine akasema kwamba mashallah she has grown up. Happy birthday Fantasy. Kwa sababu kwamba Allah mtunze siku zote awe mwenye furaha. Kwa sababu kwamba Mungu akutunzie mtoto wako mwanangu. Hongera sana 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 kwa kukuza mtoto wako Hamisa Mobetto. Kwa mkono wa mwanamke mmoja. Happy birthday Fantasy. Sasa kwamba happy birthday mrembo, Mwenyezi Mungu azidi kukulinda daima. Mwingine sasa kwamba tunakupenda sana Hamisa na mtoto wako, happy birthday to her. Hizo ni baadhi tu ya comment za watu jamani, wameweza kumtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mtoto wa Hamisa Mobetto, Baby Fans au Fantasy, au sio? Wewe sijui una maoni gani bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.